Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Mwanzoni kuna watu waliweza kulileta jambo hili na kusema kwamba Zari alikuwa akitumia triki kubwa sana na mtego ambao alikuwa akiutumia ulikuwa ni lazima aweze kumnasa Diamond Platnumz Simba, lakini wengi waliweza kubisha, lakini mwisho wa siku naweza nikasema hapa hapa Matukio na kuletea taarifa hii, na ikiwa nina uhakika kabisa kwamba mtego ambao ameweza kuutumia Zari umeweza kufanya kazi. Jambo la kwanza, Zari aliweza kuwaleta watoto wake hapa hapa nchini Tanzania, lakini ukiachana na hivyo pia Zari alipokuwa nchini Afrika ya Kusini kila kukicha alikuwa akiendelea kuleta matukio mbalimbali ambayo yalikuwa yakiwaonesha watoto wake, wakati mwingine wakimlilia baba yao, jambo ambalo kiukweli lilileta simanzi kubwa. Na hivyo basi Zari kuwaleta watoto wake hapa nchini Tanzania, ile ilikuwa ni trick ya kuweza kumsogeza karibu na mtu mzima Diamond Platnumz, na kwa 90% Zari aliweza kufanya vitu vyake kwa weredi na kwa hali ya juu ameweza kufanikisha. Sasa Diamond Platnumz anakwenda nchini Afrika ya Kusini. Je, anakwenda kufanya nini au nini kimempeleka? Hapa hapa Matukio Online TV utajua jambo lote ambalo limeweza kufanyika. Kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja. Utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, na utaendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa. Bwana, baada ya Zari kuweza kuondoka nchini Tanzania kuelekea nchini Afrika ya Kusini, hivi juzi kati ndipo ambapo tuliweza kuona tena video clip nyingine ikimuonesha binti yake Tiffah akilia kwa uchungu sana, na naweza nikasema video hiyo ya Tiffah iliweza kuwariza watu wengi zaidi. Lakini pia jana ya jambo jingine ambalo limeweza kutokea ni kwamba Nillan naye aliweza kuungana na dada yake tena kwa mara nyingine wakiwa wanamlilia baba yao. Moja kwa moja katika tukawa tunasubiri kuweza kuona je, kuna tamko gani litatoka kwa upande wa huku nchini Tanzania katika familia hiyo. Na jambo kubwa ambalo lilikuwa likisubiriwa ni kwamba maamuzi ambayo yatafanyika, aidha bibi mtu aende kwa maana ya Mama Dangote, mama yake mzazi na Diamond Platnumz, au Simba mwenyewe ataamua kwenda kwa ajili ya kuwaona watoto wake, kwa sababu Simba unaambiwa fanya vitu vyote lakini usiweze kuwagusa watoto waliopo huko nchini Afrika ya Kusini, utakosana naye kabisa. Kwa hivyo jambo hilo limekuja kuonekana kwamba lilikuwa likipangwa muda mrefu, lakini hatimaye sasa Simba amejaa katika 18 za mrembo mwanadada huyo mwanamitindo Zari Hassan the Boss Lady. Lakini mimi nimekuwa nikipenda kumuita sana mrembo kwa sababu kweli Zari ni mrembo haswa haswa. Na hivi juzi kati tuliweza kuona Juma Lokole akisema kwamba Simba wakati mwingine amekuwa akifaidi, lakini tuachane na hayo. Bwana, kitu kikubwa ni kwamba ilielezwa na watu ambao walikuwa ni wataalamu wa mambo ya mahusiano wakisema kwamba baina ya watu hawa wawili kati ya Diamond Platnumz pamoja na bibie Zari the Boss Lady wote wanapendana, lakini jambo ambalo lilikuwa likifanyika, wote walikuwa wakiwekeana mitego, kwa maana ya Platnumz akiweka mtego kwa ajili ya kuweza kumnasa mrembo huyo, lakini pia vile vile Zari na yeye hakuwa nyuma sana, aliendelea kuweka mitego yake akiamini kabisa kwamba ipo siku atanasa chambo ambacho anakiwekea mitego, na hatimaye naweza nikasema jambo hilo Zari ameweza kulifanikisha kwa kuweza kumnasa baba watoto wake Diamond Platnumz. Na jambo kubwa wengi waliuliza kwa nini Zari imekuwa ni rahisi zaidi yeye kuweza kuweka bayana kwamba kwa sasa hana mahusiano na yule aliyekuwa akiaminika kwamba ni King Bae, lakini wengi walishindwa kuelewa jambo hilo. Lakini Zari alikuwa na malengo yake makubwa na ambayo tayari sasa amekwisha yafanikisha na kila kitu kimefanikishwa vyema, na mimi naweza nikasema kwa weredi ambao aliutumia, lazima Simba alikuwa anaswe, afanye afanyavyo, lakini ilikuwa ni lazima anaswe awamu hii. Kwa hivyo Zari baada ya kuondoka, na tuliweza kuona hata alipokuja nchini Tanzania alifikia kwa mtu mzima Platnumz. Jambo hilo bado halikuwashtua watu wengi wakiamini kabisa kwamba hawa ni wazazi. Lakini jambo la Zari kuweza kuondoka nchini Tanzania na baada ya kufika tu watoto ndipo ambapo walianza kuleta sintofahamu, mambo yakawa yanakwenda shaka la bagala. Watoto kila kukicha wanalia na wanamlilia bibi na baba yao, kwa maana ya Mama Dangote Pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini moja ya vitu ambavyo huvijui ni kwamba kati ya vitu ambavyo Simba hayupo tayari kuweza kuvivumilia au kuviona ni kuweza kuona watoto wake wanalia. Jambo hilo Simba alilikataa na hayupo tayari kulipa muda hata siku moja. Kwa hivyo safari ya Diamond Platnumz kuelekea nchini Afrika ya Kusini tayari imekwisha ivya na tayari yupo mbioni kuweza kutua nchini Afrika ya Kusini muda wowote ule. Taarifa ambazo tumeweza kuzipata kutoka katika hii familia ni kwamba Simba ataelekea huko. Je, ataelekea na mama yake mzazi au Uncle Shamte Juma Lokole ambaye ni mmoja wa watu ambao wapo karibu zaidi kwa sasa na hii familia. Kwa hivyo maswali yamekuwa mengi, lakini Simba wa kwenda kwake nchini Afrika ya Kusini asilimia zote sasa zipo na ni uhakika kwamba Simba atadrop mara moja nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kwenda kuwaona watoto wake. Just imagine watoto wake, furaha ambayo alikuwa nayo Simba pale ambapo alikuwa na watoto wake hapa nchini Tanzania. Anaruhusuje sasa watoto wake waweze kutoa machozi? Jambo hilo Simba hajalikubali hata kidogo na analipinga, na imeonekana dhahiri kabisa kwamba sasa jambo hilo yeye haungani nalo, ameamua kwenda huko huko. Lakini pia kuna taarifa ambazo zinasema kwamba wawili hao wamerudiana. Kiukweli sisi tunaendelea kupata shida kubwa kwa sababu ni lazima tuweze kuzifuatilia taarifa hizo ili tuweze kupata au kubainisha ukweli wa jambo hilo. Na moja kwa moja naweza nikasema Matukio wameendelea kufanya kazi na kuweka kambi kwa ajili ya kuweza kujua vitu kama hivyo, kwa sababu ni lazima mtu wetu wa nguvu kabisa ambaye umekuwa nasi tokea siku ya kwanza tuweze kukuhabarisha na tuweze kutumika au kufanya lile ambalo tuliahidi. Kwa hivyo kukuletea habari ni jukumu letu ambalo ni lazima tufanye hivyo. Kwa hivyo tunaendelea kufanyia kazi jambo hilo ili tuweze kukuletea ukweli wa jambo hilo. Lakini pia vile vile kuna yale mambo ambayo yalikuwa yakiendelea, wao wakiwa wanakataa na kusema kwamba wapo single. Siri ilikuja, nani ambaye aliweza kuona Platnumz pamoja na bibie Zari the Boss Lady wakiwa single kwa muda mrefu kama kiasi hiki ambacho wameweza kuwa kwa sasa? Kiukweli hauwezi kupata majibu, lakini inasemekana kwamba kunazo masharti ambazo walikuwa wamejiwekea wao wenyewe kwamba kwa sasa watakuwa katika mahusiano, lakini mahusiano yao hawatoyaweka bayana. Hawatoyaweka bayana kwa sababu watu wamekuwa na midomo sana, na pia vile vile watu wamekuwa wakisababisha mahusiano ya mastaa na macelebrities wengi hapa nchini Tanzania kuvunjika. La hivyo wao wakaona isiwe kesi, kwa nini tusiweze kuweka mambo yetu siri? Kani tukiweka siri kuna mtu ambaye atatuuliza, na hatimaye jambo hilo wameweza kulifanikisha, na mpaka hivi sasa bado watu wana heng heng kujua, lakini moja kwa moja vyanzo vya chini vilivyopo ndani ya hii familia vimethibitisha kwamba wawili hao wapo katika mahaba mazito. Wazazi wawili hao, Baba Tiffah na pamoja na Baba Nillan na Mama Tiffah pamoja na mume wake Simba wapo kwenye mahusiano. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini moja kwa moja naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma.